House allowances ya 100,000 na commuter allowances 161,000. Sasa nikupatie baadhi ama mambo mengine, yani other benefits for a deputy governor in Kenya, yani manufaa mengine anayoyapata.
Manufaa anayopata.
Pamoja na hayo, naibu wa governor anapata official car, an official car of engine capacity not exceeding 3000 cc. Anapata medical benefits annually ya kila mwaka ambayo ina medical cover for the deputy governor, that is one, a spouse and up to four children below 25 years who are fully dependent on the deputy governor, county governor as follows. Anapata inpatient shilingi milioni 10, 10 million, anafanywa coverage ya 10 million inpatient. Outpatient anapewa 300,000, 300,000. Maternity anapewa 150,000. Dental anapewa 75,000 na optical anapewa 75,000.
Dental hapo ni
Dental ni mambo ya meno.
Pesa ngapi?
75,000.
Meno ya dhahabu hayo.
Na ndiyo hapa utaona hivi vijitoto vyao hivi vijitoto vya magavana na manaibu wao utavikuta vina vile vyuma vyuma vya, na hata si kigonjwa, lakini kina vyuma kwenye meno hapo.
Meno ile ndio.
Alafu vyuma vyao vinatiwa vile vya madoido, vibutterfly, alafu vina metameta hivi.
Mtoto yani kwa jumla.
Utawakuta wanakuwa tofauti sana. Unamuona na kijana wa hovyo mzuri kabisa katika mambo ya YouTube hapa ambaye tayari ameshawasili, lakini ukikiona tu kitoto wewe kina hiyo vyuma hivyo vya madoido madoido.
Ndio. Na kile imewekwa mahususan kama mtu ana ugonjwa wa meno yanamsumbua, ina tight yale meno. Sasa imekuwa ni Madoido.
Madoido. Ama utaona kuna style nyingine kwenye ona hili jino hili kama ni kama vile vitone vile vya kibaniani vile.
Ndio, Ndio.
Basi vibandikwa bandikwa hapo vya mng'aro mng'aro. Kila jino kinakuwa na chake kwa sababu ya hizi ama kwa sababu ya hizi benefits ambazo wanapata. Kwa hivyo hizi ni pesa ambazo zote zinaenda kwa naibu wa governor kwa mshahara na yale marupurupu mengine ambayo ni medical cover ambao huwa wanapata kwenye bima ile bima ya afya. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunayazungumzia. Mwisho wa siku wanasema with all these benefits, with the huge salary they are receiving every end month, lakini wao wanasema hawana kazi, wanataka kutafutiwa sasa kazi.
Ndio. Ndio nimekuambia mkono umekuwa mfupi,
Mkono wa serikali.
Magavana wanakula peke yao.
Haya, anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Musa wa Kitengela, hawa naibu wa magavana mie nahisi kuwa ni waongo, maana kaunti ni kubwa na miradi zilizokwama ni nyingi. Naibu watoke ofisini waende kuchunguza kama miradi zinazozinduliwa zinakamilika, kisha waandike ripoti na kuwapa maseneta. Kwa hivyo wasikae tu kama waliopaka mikono hina, wajitume.
Shida ni kutoka hapo si ni pesa. Unajua hapa tunazungumza kuhusu pesa bro.
Na wamesema ofisi zao hazina bajeti.
Wewe unalipwa 652 million. Ni thousand ndio?
Ndio.
652,000. Hiyo ni mwisho wa mwezi. Lakini kuna marupurupu ya siku siku haya katikati katikati hapa ndio hawapewi.
Zinaitwa Pa diem.
Pa diem. Sasa wewe utoke hapo ukaangalia miradi huko alafu uje. Gavana mwenyewe ana watu wako special amewatuma, si wewe. Ushaelewa? Ndio usinterfere. Umempata?
Ndio.
Usinterfere. Sasa hii yote ni kwamba usile peke yako. Naibu gavana anajua siri za gavana. Kwamba gavana huyu ameenda kwenye kampuni fulani akaitishia kwamba ataifunga kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Kampuni ile ikampa shilingi milioni 10. Unaona? Afunge mdomo. Lakini naibu gavana Amekosa.
Amekosa.
Hapa ndo kwenye kindumbwendumbwe hapa.
Ndio maana wanasema hawana kazi na hawana bajeti. Kwa maana yake wamelilia mambo mawili, kazi na bajeti. Unasema maana yake by the way, kuwa na kazi ni kuwa na bajeti. Kama ulivyosema.
Ndio.
Musa Kitengela anasema watoke waende wakafanye wakaandamilize. Fanyapo si kazi yao. Nimesema tena mambo ya oversight ni seneti, ni bunge Ni MCA. MCA in fact anafaa na anastahiki, yeye ndio kazi yake kubwa ni kum oversight governor.
Ndio.
Si mambo ya impeachment. Hii impeachment wao ndio wanaitumia. Mbona oversight hawaifanyi? Umeona sio? Sasa manaibu wa magavana. Daktari Fahamu, msikilizaji anasema wadhifa au post ya naibu wa gavana iondolewe kabisa kwa sababu haina maana na ni pesa zinakwenda, pesa ambazo zingekuwa zimetengeneza madawati, zimejenga shule.
Ndugu yangu, zinakwenda. Hiyo mshahara umesema ni 652.
52,000.
Ushapata?
Ndio.
Huyo ni naibu moja gavana. Piga mahesabu ya kipuzi. Ya
Ya kipuzi.
Shilingi hiyo 652,000 inaweza kuajiri vijana kazi, ukalipa shilingi 30,000 30,000 watu wangapi?
600,000 hapo utapata watoto 200 hapo.
Umenisoma lakini ndugu yangu, vijana zaidi ya 300 watapata kazi hapo. Hiyo ni pesa ya mtu Hiyo ni 652,000.
mmoja.
Tuje hapo kwa dentist, meno hapo, meno hayo. Hiyo pesa.
75,000.
Ushasikia? Waweza ukasema kuna vijana kama wanne hapo waweza kuajiriwa na mshahara. Ukiwapa hesabu ya 2020 ama tuseme watatu. Ushaelewa? Njoo katika 10 million insurance. Ushapata? Hiyo 10 million. 10 million.
By the way, 600,000 ukiwapatia mshahara wa shilingi 30,000 30,000, watoto 20,000 watapata kazi. 20,000 youths.
Hiyo ni pesa ya 600,000. Ukiajiri vijana
20,000 kwa mshahara wa shilingi 30,000 kila mmoja.
Tunapoteza pesa hivyo bro. Tunapoteza pesa bro. Ushaelewa?
Sana.
Tunapoteza pesa nyingi sana vijana. Tunapoteza vijana na nini, pesa zinapotea kijinga kabisa. 10 million ndugu yangu, hii tunaweza kuajiri
Watoto hawa watoto 20. Hivyo ndivyo ambavyo iko. Watoto 20 watakuwa ama youth 20 watakuwa wana hiyo nafasi. Hatujazungumzia habari ya marupurupu yale ambayo watakuwa wanayapokea. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo. Manaibu wa magavana wanalia ya kwamba hawana kazi kutokana na suala ambalo wanasema kwamba wao wapo tu ofisini mpaka watumwe. Yaani mpaka gavana amtume. Wamekuwa ma office messenger.
Na mazee ni ngumu.
0727444454 au 073864648881 ni nambari za moja kwa moja hewani, pamoja na ujumbe mfupi ambao pia tunapokea kupitia kwa nambari hizo, msikilizaji, na mada ambayo tunaijadili. Naibu wa magavana na Daktari Fahamu ameongeza na women rep anasema hawana kazi na hizi nafasi ziondolewe kabisa kwa sababu ya kutoa nafasi ya maendeleo, kwa sababu ya pesa ambazo zinatumika kwa ajili ya mishahara. Kwenye ujumbe hapa amerudi anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ikiwa wao hawana kazi hakuna haja ya kulazimisha kazi. Ni uungwana waliofanya, wangesema kabisa watolewe waondoke ofisini ili hizo pesa ziweze kusaidia mahali kwengine. Tunaona wanafunzi wa university wanabanwa kwa sababu ya HELB, na wakati kuna pesa zinatumika na mtu hana kazi anayofanya, si bora hizo pesa zielekezwe huko? David ndivyo anavyosema katika ujumbe wake. Anasema ikiwa badala ya kumbana mwanafunzi wa university kwa nini hiyo pesa isipelekwe huko? Ndo maana utakumbuka katika udondozi wa magazeti leo katibu katika Wizara ya Elimu ya Juu amesema kwamba hakuna, yani mahitaji ni wanaohitaji ni wengi, lakini hawana resources, ndo hakuna pesa, yani ni kidogo, hawawezi kukidhi mahitaji ya wanafunzi wote wanaohitaji msaada.
Ndugu yangu, Kenya hii imefikia mahali sasa. Juzi nililala nikaota. Juzi nililala nikaota, lakini ndoto siambie mtu. Siri yetu hapa hapa.
Hiyo siwezi mwambia.
Siambie mtu yote kabisa. Nilala niliota nikaota yule jamaa anaitwa Elon Musk. Unaona? Walikuwa tena makonde kweli na Ndegwa. Mshona? Wao hapo sehemu za roundabout hapa ya Nyayo. Unaona vita, watu wamekaa, wengine kwa hiyo bypass kwa juu, wengine huko wanaangalia vita pale ni Elon Musk na Ndegwa.
Na Ndegwa.
Hii ni ndoto, usiambie mtu.
Sasa Elon Musk akamshika koo, unaona? Akamuuliza, bro, wewe si mwanabiashara? Mimi pia mwanabiashara. Unaona? Kidogo kidogo Gachagua akatokezea.
Akatokezea.
Akatokezea. Unaona? Akaamua vile Hapo unaona ma OCS, ma OCPD wako pale.
Vita.
Unaona? Jamaa kwa hasira akasema, kwa vile sasa wewe unanitambia hapa na mimi ni mgeni na biashara yangu, itabidi Wakenya yote mtoke. Tukatolewa bro. Wengine kabla kwa Uganda, wengine Tanzania, alafu tukawa tunapewa shilingi 200,000 kwenye gate tukiingia ndani.
Warudi Kenya.
Yani bora na kitambulisho tu. Elon Musk akasirika bro. Ati kama wewe ni Mkenya ukiingia na kupiga 200,000 ingia, Unakuwa raia lakini chini ya yake.
200,000 unarudi Kenya. Elon Musk.
Unaona bana, ghafla alam ikalia.
Ah, ilaha illallah.
Kabla nizipokee alam ikalia.
Yaani sikia uchungu bro. Ai, hiyo lazima iume bwana. Yaani kama ni mimi, yaani narudi nafunika na
Bro, yani kwenye ndoto nilikuwa nafikiri wewe ulikuwa na kijana mwepesi. Unaona eh? Lakini nilikuwa kwenye tuktuk. Nyuma nyuma ya watu huko nyuma nyuma. Tulikuwa tuko Tanzania.